Kwa sababu wateja wakiwepo wanafanya biashara inafanyaje? Kwa sababu wale ndio wateja wanaonekana. Sasa wateja ni wawili tu hivi, kwa watu wawili tu wa kutusumbua sisi wilaya nzima. Watu wawili tu kuharibu msitu wote huu. Umetunzwa tangu miaka hiyo, mzee Mwanga.
Sio na hii misitu
Yaani nyinyi mnatuambia sisi mwaka 80 na ngapi huko, hata mimi sijazaliwa watu wanatunza. Mwaka 90 serikali imekuja kutoa familia zaidi ya 600 huko kaya.
tena mahakama
Kwa maelekezo ya mwaka 96 mimi niko shule ya msingi, si ndio kwanza naanza, si niko darasa la pili jamani. Alafu leo hii sisi tushindwe kutunza hiki kitu? Hapana. Hapana. Hao wateja wawili hao na majina hayo sijui majina gani. Ni Wamasai wa huku au ni watu wa kuja?
moja Masai
Mmoja Masai mwingine. Lakini wakazi wa Monduli yetu hii, si ndivyo? Kwa hiyo ni wananchi wetu, yani kwa kifupi, si ndio maana yake? Siku ya Jumamosi bwana, tuanze na hao kwanza, tuanzie hapo. Tudhibiti wateja kwanza. Alafu baada ya kuzungumza na wateja na kudhibiti wateja, hao wavamizi wanaouza na wenyewe tutawarukia. Ndio watakaofuata.
wale si watasema kwamba nani ameua.
Atatuonyesha nani alo hapa. Ili tupate kila mtu aje atuonyeshe amekata msitu kilo ekari ngapi, tujue ni hasara kiasi gani ametuingizia na tujue msitu anatulizia ataturudishia kwa namna gani. Au sivyo? Nchi na maeneo kibao ya kulima hii. Nchi kubwa, the country is still virgin all over. Lakini sio kuja kuna serikali kila siku inasema, sisi tunaambia mtu anataka kulima aje tumpeleke tumuonyeshe. Kama anataka tumpeleke Msomera, tumpeleke wapi tu. Watu wamelekwa mpaka Kilindi, Tanga. Sasa kwa nini uje uhangaika na msitu ambao sisi ndio tunatusaidia maji? Ndio tunasaidia malisho, ndio tunasaidia nini? Na jamii yetu ni jamii ya kifugaji. Sasa kweli watu wawili waje waharibu mwanania watu wote hapa. Ya watu wawili wanaanza kutuletea ugomvi sasa hivi, kijiji na kijiji ugomvi sasa hivi. Mwenyekiti. Yaani wewe na Lendikinya leo mnagombana huko.
Yaani
Lendikinya na Imarete ugomvi sasa nataka kuuana. Kisa kwa sababu inaonekana kuna biashara.
na mpaka sasa hivi haijarekebishwa hiyo
Hapana. Hapana. Kwa hiyo hawa watu wawili bwana afisa tawala.
mipaka.
Immediately. Lakini habari ya kulinda msitu ni sio ya kuzungumza au kupepesa macho. Hii kabisa na miwani nitoe mzee Mwanga mnione na macho yangu yanapaa saa 6 mchana, si ndivyo? Hii habari ya kulinda misitu, vyanzo vya maji, water catchment areas. Yaani hii
Sasa hivi wanatoa mchango kusema kwamba tunaenda kuziba wilayani wa
ni kama wale wa miwaleni wa Mto Mbu wale. Hao wanafanya michango. Ndio inakuwa utaratibu wa huko, nimesikia sikia kwamba watu wanachangaga nini?
sana. Anasema tunapeleka biashara ina
Na mtu yote akae akijua huko, mwananchi yote ananisikia, asije akachanga hela yako sababu yale inaliwa na hao wanaochanga, changisha. Yale inaliwa na wajanja wauni. Si ndivyo? Kule wilayani hakuna hela inakuja, mzee Mwanga. Mimi ndo mkuu wa wilaya, kama inakuja wilayani, mbona mimi mkuu wa wilaya sijui na sijaiona sasa? Au kuna watu wengine wako chini yangu, basi akawa watu mnanufaika pale, mko chini yangu ya wilaya, unasema wilayani wilayani huko. Mnapiga hela mnanufaika, mnafanya alafu bwana Mbise, hebu niambie kuna hela inakuja kule wilayani inachangishwa na watu ili msishughulike.
Mkuu, labda ofisi yetu.
Sasa safari mtaona, tuone hela inaenda wapi? Toeni hela huko ziliwe alafu na muone. Kama na hawa waliovamia hao ndio tunajua kupandisha miti huko. Wait and see. Haya ni maelekezo ya kusimamia misitu, vyanzo vya maji na nini. Sio maamuzi yangu tu, ni maelekezo ya wakuu wa nchi, viongozi wakubwa wa nchi, tukiongozwa na mkuu wa nchi mwenyewe Mama Samia. Maelekezo ya makamu wa rais ambaye ndo na yeye mwenyewe ndo anayesimamia nini? Ofisi yake ndo inasimamia nini jamani? Mazingira nchi. Na hii ni maelekezo ya wakuu wa sekta na sisi wenyewe. Na ni ya dunia nzima hii, ni vita ya dunia nzima sasa hivi. Yaani wakati dunia nzima inapambana habari ya mazingira, sisi tuendelee kuleta watu walime kwenye vyanzo vya maji. Watu waje walime msituni, mtu aje alime. Tumekosa maeneo ya kulima Monduli. Aje mtu kama anataka kulima nimpeleke Makuyuni, mimi nikamwambie mpe shamba la halmashauri alime pale, wakati tunasubiri kupangia watu matumizi. Hii sio huko kwenye chanzo, sio huko kwenye misitu jamani. Halafu sasa mnatuambia sasa msitu wenyewe huu ni ekolojia ya Ziwa Manyara, ekolojia ya Tarangire, ekolojia ya Ngorongoro, yote nategemea hapa. Si ndivyo kukoka? Si ndio maana kuna tembo huko ndani huko. Alafu mnaharibu hivi, alafu kesho tembo akishaanza kwenye kazi ya watu wakienda kula vyakula huko na kuvunja vienge, mnaanza kulalamikia tena mkuu wa wilaya. Na wakati yeye ndio mmevunja miti yao ya kula huko. Hapana mzee mwangu.
Historia ya msitu kutoka mwaka 72 ulikuwa msitu mzuri sana, lakini ukaenda ukaenda ukaenda, ulipofika miaka ya 83 wakavamia sana sana, ikaenda ikaenda, ilipofika mwaka 96, 1996 serikali ya wilaya na vijiji wakakataa, kwa hiyo wakawaondoa wote.
kaondolewa kama
Wote wakaondoka hapo.
Kwa hiyo ziliondoka kaya humu ndani 650 wakakaa nje mwaka 96.
Mwaka 96.
Imeenda imeenda mwaka 2003 hivi uvamizi ukaanza, mapambano yakaendelea, wananchi na kwa hiyo wakaendelea kuingia. Kwa hizo nyumba nazokuambia maboma 156 ni kwamba wameanza kuingia kwenye miaka 2002 hapo tatu mpaka mwaka jana, mwaka 2013 14 tukaanza seriousness, lakini bado nguvu ya wananchi na mwingiliano mkubwa wa kiutendaji wakawa na nguvu, wakaendelea kuhamia. Ila sasa mwaka jana ndio tumeanza kuwazuia kwa nguvu kabisa. Ndio maana hata sasa hivi unaona bado hawajalima, wanaendelea hawajalima sana, wamelima, lakini wanasikilizia.
Unasikilizia.
Na kitu kibaya hapa ni kwamba wanakuja mpaka usiku. Yaani usiku wanaingia wanalima, asubuhi wanaondoka.
Naomba tuko na serikali kwamba watu wasiendelee kuvamia misitu kwa sababu kwanza itapunguza migogoro ya kijiji na kijiji. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na hali ya hewa sasa hivi, mifugo wanakula na kila kitu, kwa sababu sasa hivi tuna hali mbaya ya mifugo. Mifugo sasa hivi hawana sehemu ya kula kwa sababu ya maeneo yao yanaendelea kuvamiwa. Kwa hiyo mimi nashukuru serikali kwamba wakisimamia hii mipango tunapata hali ya hewa na mifugo wanapata sehemu ya kula, pamoja na kuondoa mgongano na vijiji na vijiji kwenye mipaka. Kwa mfano sasa hivi kuna mipaka ambaye imewekwa pale kwa nguvu, ambaye mimi sasa hivi kama mwenyekiti wa Mayete sitambui hiyo mipaka.